Hello, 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 hello guys. Hope mko poa, hope mko fine this beautiful Sunday. And so guys, I think mumeona Onyancha ama ni Onyancha hata sijui, anajifanya mwerefu lakini amejifunga yeye mwenyewe bila kujua. Hata kama alikosa kupeana ukweli, sababu hatujui kama alikuwa live ama anaongea ukweli ama ni uongo, we don't know. But sasa yeye ndiye amejiandikia barua yeye mwenyewe na akasign na kukakuwa kuna witnesses, which is very good, sababu the moment atakosa kuconcentrate, huyo ni the same na mwenye ako ndani. Kama hata concentrate atafungwa tu. Hiyo nayo ni kitu yenye ni kitu yani amejifunga yeye mwenyewe. Na guys, I don't know who will convince me that huyu mwanaume ajui everything. Still up to now mimi niko convinced that Onyancha anajua kila kitu, hata kama alikuwa live na kama alikuwa anatumika na OCS during that time yenye hakuwa live, sababu amesema alikuwa anatumiwa kupewa orders, enda ufanye kitu fulani. So hata kama alikuwa live, niko sure OCS alimwambia tumeshika yule jamaa, tumeshika Senior Dave, na saizi nataka ukuje ukalishe station sababu nataka kumpeleka mahali fulani, lakini kama watu wa IPOA juu wanamfuatilia watakuja hapa, uambie aujui kwenye alipelekwa. So huyu Onyancha anajua everything, ni venye tu amepewa those nonsense orders, akaambiwa don't try to talk about this. Ukiulizwa useme wewe hakuna kitu unajua. Kitu ingine tumeshajua hayuko kwa hii cell, sababu wamepelekwa hadi kwa cell. Hayuko kwa hii cell. So ako wapi? Na ni nini wanauliza Senior Dave so far? Sababu Senior Dave has the right to post. So far as hajachapa mtu, hajakuja akakunyang'anya hiyo simu cha nguvu. Hakuna mtu ameua, hakuna mtu amefanyia vibaya. Senior Dave amemulika tu umbaya na amekuja akaileta kwa social media. And he has the right to do all that. So mimi najiuliza ni nini hiki kikubwa hivi wanapigia Senior Dave? Hmm? Ni nini hiki kikubwa hivi wanatesea Senior Dave? So far hakuna kitu wana earn, hata wakimtesa hakuna kitu chenye wana earn. Na huyu OCS, not OCS guys, huyu Onyancha aongee ukweli asiongee ukweli, the fact is ni gaidi. So the moment watafikiria kuachilia Onyancha ati sababu akuwa kwa hii mission ama ajui hii mission, gaidi ni gaidi. Acha hivyo anajitetea akisema that msinishike juu siwezi taka kupoteza kazi yangu. Wakati ulikuwa unashikana na magaidi au kuwa unajua that kuna another government apart from you, kuna mwingine anaweza tokelezea ako serious anifuatilie, au kuwa unafikiria by that time naweza futwa kazi? That is the question I'm asking. Au kuwa unajua during that time nikiingia kwa hii mission ya mbaya, nikiwrite message ya kuambia Senior Dave lazima tumumalize, nikiingililia these nonsense things, kuna siku itakuja nifutwe kazi. The moment mtasema muachilie huyu jamati ati jua yuko kwa mission ya Senior Dave, mshike OCS, mtakuwa mmeacha gaidi mwingine wa kujaribu kufuta wale wengine na kuwapea direction. So bado hakuna shida itakuwa imetatuliwa. Kitu ya kwanza saa hii tunajua Elvis hayuko safe. Tycoon pia atakuwa safe. Sababu Elvis alitamka akasema that huyu naona kama namjua. Huyu amewahi tumia my boss a threatening message. That is enough ya kukua awa magaidi wakisumbua Elvis. So sioni mtu yoyote mwenye anashikiwa kwa hii station mwenye ameshirikiana hata kama ni kwa talk na OCS, sioni huyo mtu maana yake ya kuachwa nje. Akuwa atapeana OCS ama atapeana OCS for you to save the life of others, for you to make Elvis to be safe, Onyancha must be in. Lazima pia yeye akuwe ndani, sababu gaidi ni gaidi, mtoto wa nyoka ni nyoka. Hawa wamelewa na hii nyoka kubwa hii OCS, na wanajua all the orders.
Kwa nini alikuwa anakataa kwenda kufungua ile cell? Sababu alikuwa ameambiwa usifungue ile cell ndio wasijue kama Senior Dave hayuko pale. So hawakuwa wanatarajia kama kunaweza kuwa kunajulikana senior hayuko pale. Na kwa nini alifollow order baya? Akijua yeye hayuko katikati ya magaidi, akijua yeye ni clean venye anasema. Kwa nini alikubali kufollow that bad order ya kuambiwa usiwafungulie cell na akakubali? Akasema sijui nani alikuwa na funguo. Mwenye anafaa kukuwa na funguo ni mwenye ako kazi during that day, ni mwenye ako kwa meza that time, si mwenye amelala. Ni mwenye ako kwa meza, ni mwenye tumekuta. Yule mwenye amelala alikuwa kazi usiku, na akiingia kazi usiku akitoka asubuhi anaacha funguo kwa meza. Mwenye anaingia anakuwa na zile funguo. So this Onyancha knows everything. Hapa hakuna kitu yenye tunafaa kuambiwa ati ajui, ati ni venye ameona pingu akaplani sasa acha aonyeshane kwenye OCS yuko ndio asipoteze kazi. He knows everything. Huyu wako kimoja hivi na OCS. Huyu ako kimoja na akina Charles. Huyu ako kimoja pia na akina Bravo. Hapa hakuna mtu msafi. Hii station ni station ya magaidi. Hapa hata hakuna police officer ako clean. Hawa wote wanakula pesa ya kuuza kidney za watu. Na even maybe hao wenye walinini walikuwa hapo ndani, labda hakuna mtu. Guys, I'm sure unaona wale wazee wenye tunaona kule wanafanya kazi na akina Bravo, wale wenye tunaona kule wana care about people, wenye wana rape watu kule, niko sure kukifuatiliwa ni wale ambao wanashikwa wanaletwa kwa hii station. After that wanapelekwa kwa Bravo, wakakuwa wafanyikazi wa Bravo. Hakuna koti hawa watu wa wanapelekwa. Acheni tuangalie hii kitu kwa undani. Hakuna mahali, hakuna koti, hakuna, I don't know if I'm pronouncing that the name good or not. Hakuna mahali hao watu wanapelekwa ati kwa koti nini nini. No, hao watu wanashikwa wanapelekewa Bravo kule. Au ndio tunaona kule wakitumika kurepu watu, au ndio tunaona kule wakifanya kazi kule kwa Bravo. So hii station hii ni station ya Bravo ya kumtafutia wafanyikazi. So the reason as to why wale wazee wameconcentrate pale ni sababu wanajua usipofuata masharti yangu tutakuua, tutauza kidney yako, tutakufanya hivi. That why wale wazee ambao tunaona kule wameconcentrate sana, sababu pia wao wako pale under threat, sababu pia wao wako pale wamezungukwa na uchawi that hawaonangi mbele, hawajuangi wakifanya chenye wanafanya. Trust me not, hii station ni station ya Bravo ya kuokota wafanyikazi na ya kuokota watu wa kuuza kidney na ya kuokota watu wa kwenda kuuza. That why msichana anakuwa raped, wanamleta hapa ndio after that wampeleke kwa Bravo aende akatolewe kidney ama aende akauzwe kwenye wanauza. This is not a station. This is station inafaa ifuatiliwe if it is registered with the government. Sababu ile umbaya yote iko hapa si kama station yenye iko under government. Hata kama mapolice officers ni wambaya, hawawezi kuwa wote wenye wako station. Hakuna mtu mwenye ni mzuri. Na hii tukiangalia wote wenye wako hapa ni magaidi. Why? Sababu ni station ya magaidi hii. Hii niko sure hata tukienda round, tuende round, tuende round, tutakuta Charles kwa kiti akiwa hata yeye the officer on duty na akiwa na hizo uniform, na akikuja pale kama atapatana na mtu mwingine mwenye si akina Senior Dave, mwenye si timu ya Senior Dave, hata yeye atajifanya kukua that yeye ni officer clean, atajifanya hata yeye hakuna kitu anajua, yeye ako msafi. So huyu Onyancha huyu pia ni gaidi huyu, akuwe anajua ama ajui, wote wafagiliwe ndani, fagilieni wote ndani. Hii station ni station ya magaidi. In fact, hii ikijulikana location ichomwe iishe, sababu hii itakuja kumaliza watu wengi sana. Ama wanalipwa na Bravo hawa, hata sijui kama wameajiriwa na government, sijui.
Ama wakuwe walikuwa wameajiriwa na government wakatolewa wakaletwa hapo wakajua basi kufika tumefika. So guys, mimi sijui nyinyi mnaona aje. Lakini hii story ya Senior Dave itafungua mambo mingi sana, itafunua mambo mingi sana. And the reason as to why I'm so happy with this ni ati sahii Kenya mzima inaimba Senior Dave. Everywhere ni Senior Dave. So guys, maombi yetu inafanya kazi, dhabihu inafanya kazi. Hawana nguvu, hawana mamlaka ya kufanya Senior Dave umbaya wowote. Lakini hii station hii hapa hakuna, yani Onyancha hata anafaa afungwe na afungiliwe na hapo ndani, yani akuwe ako cell ndani ya cell. Sababu huyu mnaona pale anajifanya venye yeye ni mzuri, huyu ndiye mbaya, huyu ni kibet tu, huyu ni kibet tu huyu. So guys, nawapenda sana tena zaidi. Ni kuchemka, nimechemka nikiona uongo ukiendelea. Nawapenda sana tena zaidi. Tuzidi kuombea Senior Dave. I will always remind you about that. Tuzidi kumwombea na tunajua ataturudia akiwa mzima. Bye guys, we meet to the next video.